Hapa ni wapi? Hapa ni wapi?
Umetoka kumsikiliza hapo Humphrey Polepole kwa siku hii ya leo wakati anazungumza. Hii ilikuwa ni usiku wa kuamkia leo. Tunafahamu watu wengi zaidi walikuwa wanasema kwamba huenda Humphrey Polepole kwa mambo ambayo anayafanya hayafanya akiwa hapa Bongo. Kwa hiyo watu wengi walikuwa wanasema kwamba huenda kwamba Humphrey Polepole haiko Tanzania, lakini kupitia hiyo video ambayo umeitazama na unazidi kutazama hapo ni shahidi kabisa kwamba mshikaji yuko Tanzania. Lakini kuna watu wengine pia ambao wanahofia kwamba hawapo hapa ndani, lakini nahisi kabisa kwamba wako hapa ndani. Kwa mfano kama tunavyozungumza mtu kama Gwajima, Gwajima huenda yuko hapa nchini Tanzania, lakini hatujajua kwamba yuko mkoa gani. Kama utakuwa unakumbuka mahojiano fulani ambayo alikuwa anahojiwa na mmoja kati ya kitu kikubwa zaidi hapa Tanzania, na kwenye mahojiano fulani ya siasa yeye hataki kutaja mkoa specific ambayo yeye yupo. Yaani yeye kubwa zaidi anataja kama ni Tanzania, anasema yuko Tanzania, lakini kwa mazingira ambayo hiyo video ambayo ameishare hapo kwa siku ya jana, mzee wa Cuba ni kama yuko Dar es Salaam, lakini hatujajua Dar es Salaam maeneo gani. So wengi wamekuwa na maoni tofauti, wengi wanasema huenda hiyo video ameishare sio ya leo, yani huenda labda ni ya kitambo kidogo, lakini ameamua kuishia kwa usiku wa kuamkia hii leo. Kwa hiyo ni miongoni mwa maneno mengi zaidi, lakini huku akiwa anaendelea kushinikiza na kuanikiza kwamba ndani ya CCM bado kuna genge la wauni ambalo lilitaka kuiteka nchi tangia 95, 2015 na sasa hivi limeamua kuja kuiteka 2025. So unaweza kuona mapicha picha na mambo mbalimbali ambayo yanaendelea sasa hivi ndani ya nchi, lakini pia ndani hata ya vyama mbalimbali vya siasa. Wakati huo nimeona watu pale Dodoma mbalimbali wakiwa wanaandamana, baadhi ya wagombea wa nafasi zile za udiwani ambao walioenguliwa bana kutoka zaidi ya mikoa 8, wao wameamua kuandamana kwa kupinga hilo swala la wao kuweza kuenguliwa bila kufata sheria. Kwa hiyo ukiangalia sasa hivi ni kama mambo ni mengi sana yameendelea. Kwa hiyo wengi wakiwa wanaendelea kusema kwamba ni bora wangekubali zile reforms ambazo zimehitajika au zile ambazo zimesemekana kwamba zifanyike ili maisha mengine yaweze kuendelea. So unaweza ukaona kwamba mambo yako vipi sasa hivi ndani ya Chama cha Mapinduzi, lakini hata ndani ya nchi yetu. Kwa upande wako unalionaje hili ambalo linaendelea? Je, kama sasa hivi ili swala la madiwani wengi zaidi kulalamika na kusema kwamba wameenguliwa kimakosa, unaona lina tija yoyote au ni masuala tu ya kisiasa? Na je, masuala mbalimbali ambayo yanaendelea sasa hivi hapa kwetu nchini unayonaje? Na maoni yako hapo, lakini kubwa zaidi usisahau na kusubscribe channel yetu ya bm mbasha TV ili kuendelea kupata taarifa mbalimbali za burudani, za siasa na taarifa na matukio mbalimbali tutakusogezea hapa. Lakini Humphrey Polepole ameendelea kushinikiza na kusema kwamba kila siku saa 2 atahakikisha kwamba anazungumza na umma ili kuweza kuwafikishia kile ambacho yeye anaamini na anatamani bana watu kila mmoja aweze kukipata. Je, akauliza, je, mtaendelea kuzima mtandao kila siku au itakuwaje? Na ukizima mtandao baada ya muda fulani ni hasara pia ambayo inapatikana katika nchi na mamlaka mbalimbali zinapata hasara. Kwa upande wako unaionaje hili? Na maoni yako hapa, lakini kubwa zaidi usisahau na kusubscribe channel yetu ya bm mbasha TV.